Mwandagasia, we Mwandagasia.
Nani? Mwakilembe?
Hey, yani ujui hata ni nani unaongea naye?
Sasa mimi unaniita Mwandagasa na najaribu kujiuliza hii sauti inatokea Mwandagasa ni wapi? Niko bwana, ni mimi Mwakilembe. Vipi hali yako ndugu yangu?
Mimi
Kama haupo lakini upo.
nipo, ila tu mnataka kutuua njaa sasa, sijajua.
Nani anataka kukuua njaa wewe Mwakilembe? Nani huyo?
Ah, si ninyi, maana huku sisi Afrika bwana yani tunasubiri huko nini mupigane Urusi na Ukraini, alafu tumekaa tunasubiri mkimaliza vita mtuletee chakula. Mm. Eh.
Mwakilembe nimesikia wanalalamika ndugu zako.
Eh.
Wanalalamika ndugu zako. Oh, sasa Urusi amefunga bahari ile, tutakulaje sasa?
Eh.
Tutegemee bao la njaa. Lakini Mwakilembe,
Eh.
nisema wazi kwamba
Mm.
chakula kile kilikuwa hakija Afrika.
Mbona Zelensky amesema kilikuwa kinaenda bara la Asia na Afrika, au ametupiga changa la macho?
Chakula kile Afrika nadhani ni nchi kama 5 kama sio 10 ndio zimenufaika moja kwa moja.
Mhm.
Lakini nadhani Kenya
Uh-huh.
nadhani na Misri, Egypt wamenufaika, nadhani na nchi kama Eritrea wamenufaika kidogo,
Eh.
lakini mataifa mengine hapana. Kile chakula kwa inaenda Ulaya.
Okay.
Kimeenda Ulaya. Na unakumbuka kauli ambayo aliwahi kuizungumza mfua vyuma.
Eh.
Unaposema mfua vyuma namzungumzia jasusi wa zamani wa KGB.
Mhm. Mm.
Namzungumzia Vladimir Putin mwenyewe huyu ambaye anamaliza muda wake kwa staili ya kipekee sana, kwa sababu katika umri kama ule wa Vladimir Putin aliwahi kusema siku moja Otieno Patrick Lumumba kusema siku moja kwamba anatamani sana, sio anatamani sana, anasema kwamba binadamu umri unavyozidi kuwa mkubwa zaidi, unavyozidi kusogea kiumri zaidi, unavyozidi kuwa mkubwa zaidi, basi ni wazi kwamba ndio muda ambao unakuwa upo na busara zaidi, unakuwa kiroho zaidi,
Eh. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
lakini sio katika ulimwengu wa sasa.
Mm.
Ulimwengu wa sasa labda hizo busara kwa huko Afrika, kwa wazee wetu wa Afrika, unakuwa busara.
Ah.
Lakini mimi niwahi kumwambia mtu mmoja japo hakunielewa, nikamwambia kwamba busara zikizidi sana unakuwa ni mjinga.
Mhm.
Busara zikiwa nyingi sana unakuwa ni mjinga tu, mjinga fulani hivi.
Mm. Mm.
Ulimwengu wa sasa wakati mwingine hauhitaji busara.
Yeah.
Wakati mwingine ulimwengu unahitaji watu jasiri wenye maamuzi magumu kwa faida ya familia zao au kwa faida ya mataifa yao au kwa faida ya ulimwengu kwa ujumla.
Unahitaji fujo. Aha.
Sasa ukiangalia Vladimir Putin huyu jasusi huyu amekuwa akipigana vita with respect, kitu ambacho hakitakiwi.
Mm. Aha.
Anamheshimu adui yake.
Aha.
Yaani unasema nimempiga wapi? Nimempiga mkononi, basi ngoja nimpige sasa hivi nampiga kwenye mbavu.
Mm.
Yaani anamheshimu adui yake.
Mm.
Lakini hizo principle ni principle za kijinga na sio principle. Hataki kama kwamba mdogo mdogo ataki kuwa na haraka. Hakunaga mdogo mdogo siku hizi.
Mm.
Ukiamua kuingia ingia. Yeye mwenyewe Vladimir Putin aliwahi kusema kwamba kama unapigana na adui yako utakuwa unahakikisha unampiga na ngumi nzito kiasi kwamba akienda chini asiweze kunyenyuka tena. Yaani kama unaingia vitani hakikisha unampa adui yako kipigo kitakatifu asiweze kuamka tena.
Mhm. Mhm.
Sasa hii ngoja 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 kwanza, ngoja ngoja wasogee sogee, ngoja ngoja Mwakilembe wasema Waswahili, ngoja ngoja inaumiza matumbo.
Mhm.
Na sio kila subira inavuta heri, subira zingine zinavuta shari. Kwa lazima uwe makini sana Mwakilembe. Sio kila subira inavuta heri, subira zingine zinavuta shari.
Mhm.
Na wanasema wazungu hao, sio kauli yangu mimi, wazungu wanasema if you want peace, if you want peace, prepare for the war.
Mhm.
Wazungu hao, if you want peace, prepare for the war. Kama unataka amani Mwakilembe, na wewe pia nani hawa watusikilize ndugu zetu wengine, kama unataka amani jiandae kwa vita.
Yeah. Mhm.
Jiandae kwa vita. Sababu hamnaga amani na kuja mikono mitupu.
Mhm.
Hamnaga amani inakuja kwa maneno. Hakuna. Unataka Amani Mwakilembe, jiandae kwa vita.
Mm.
Yes, ndio lugha nyepesi. Sasa uweze kana amani, amani alafu una jeshi. Amani ipi? Ukivamiwa?
Mhm.
Amani ipi? Sasa anasema if you want peace then prepare for the war. Hiyo ndio kauli ambayo ipo. Sasa Vladimir Putin alikuwa amejiandaa muda mrefu, yuko vizuri. Mama Mwakilembe kushambulia mwaka mzima. Kwa kweli ni tu hii anataka kuvunja rekodi ya kina Adolf Hitler.
Mm.
Mwakilembe kushambulia mwaka mzima.
Mm.
Hebu tuongee taratibu kwanza, watu wasije wakatusikia.
Mm.
Unashambulia nchi mwaka mzima Mwakilembe. Unapiga mwaka mzima. Makombora mabomu mwaka mzima.
Eh,
Mchaka mchaka mwaka mzima. Mwakilembe, Vladimir Putin yule ni mtu wa kumuogopa sana.
ni kweli.
Yaani yule ni mtu somo, yani mimi nakwambia wewe, siwaambie watu.
Mhm.
Vladimir Putin ni mtu wa kumuogopa sana.
Alafu unapigana na mataifa zaidi ya 50.
Mimi nashangaa Zelensky anawezaje Zelensky?
Mm.
Mwakilembe, unajua kitu Odessa yenyewe wamemchokonoa tu kidogo kipigo hicho kinachotembea hapo Odessa.
Eh.
Kipigo kinachotembea hapo Odessa Mwakilembe.
Mhm.
Yaani hata kabisa. Hapo ni chokochoko kidogo tu.
Mm.
Odessa ikaliki ni inapigwa vibaya mno.
Mhm.
Ngome 100 Odessa. Sasa ngoma anatakiwa apige Odessa mwezi mzima.
Mm.
Anasubiri nini hivyo Mwakilembe? Vladimir Putin anasubiri nini?
Amekuwa mpendwa sana.
Sasa unamsubiri nani? Hiyo Odessa sio siku tatu, siku tatu mfululizo tutaki. Tunataka ipigwe Odessa, ipigwe Odessa miezi 6 au mwezi mzima kwanza, alafu ndo tusikilizie huku pembeni. Tusikilizie moshi unavyo moshi na vumbi inavyowaka. Ipigwe hiyo Odessa basi kama Odessa Mwakilembe ni kama mji kakubwa kidogo, mji mkubwa na nadhani ni wa pili kama sikosei.
Mm.
Ni kama nadhani mji wa pili, na mji mikubwa ya Ukraine, nadhani ni mji wa pili. Odessa ni jiji la kibiashara Mwakilembe. Kama unavyoona Dar es Salaam.
Okay. Okay.
Kama unaona Dar es Salaam ni mji mkubwa sana nchini huko. Na ni mji mkubwa wa kibiashara, mji ambao umejengeka vizuri sana Mwakilembe Odessa.
Mhm.
Ndio maana unaona Zelensky anaitumia. Ni mji ambao umesheheni kila kitu. Ni mji wa kibiashara. Unaambiwa 70% ya uchumi wa Ukraine unachangiwa na bandari ya Odessa. 70%.
Mm.
Ni mkoa mkubwa sana Mwakilembe. Kama vile tunavyotegemea Tanzania, maana Tanzania nzima ni Dar es Salaam tu.
Mhm.
Lakini sasa Odessa hiyo ni kama vile imelaaniwa. Wameambiwa heshimuni mikataba ya nafaka. Wameambiwa heshimuni mikataba ya nafaka.
Eh.
Wanapitisha manyang'au, wanapitisha majasusi, wanapitisha silaha, ujinga mwingi. Odessa hiyo eti wewe umepewa nafasi ya hivi alifikiri Vladimir Putin ataendelea na huo mkataba au alifikiria nini?
Mhm.
Hamna ndege inaruhusiwa kupita Mwakilembe pale Bahari Nyeusi.
Mm.
Mimi nimekuibia tu siri. Hakuna ndege inaruhusiwa kupita pale ndani ya Bahari Nyeusi. Imepigwa marufuku.
Eh. Ndege hizi za magharibi sasa.
Ndege zote.
Okay.
Ndege zote. Hakuna ndege inaruhusiwa kupita pale. Hakuna.
Mm.
Ndege zote zimepigwa marufuku.
Mhm.
Zote. Kwa hiyo ukiangalia kifupi ni kwamba kama ndege zote zimepigwa marufuku, maana ni kwamba Mwakilembe, jiulize ndege ipi itapita pale.
Mm. Hamna.
Na nani mwenye ujasiri wa kupitisha ndege pale?
Mhm.
Na sio tu ndege Mwakilembe, mpaka meli haziruhusiwi.
Du. Mm.
Meli imepigwa marufuku.
Eh.
Hakuna meli yoyote ile ambayo inaruhusiwa kupita pale.
Mm.
Hakuna.
Mm.
Hakuna ndege yoyote ile inaruhusiwa kupita pale. Hakuna. Imetangazwa taarifa ya hatari.
Mhm.
Mkuu ngoja nakuja. Taarifa ya hatari imetangazwa.
Mm.
Kwa Mwakilembe sasa ajaye mambo yake ni kwamba ni hivi. Sasa Marekani atafanyaje Marekani?
Mhm.
Ndio anategemewa, maana yeye atoe tamko.
Mm. Mm.
Atafanyaje Marekani?
Mhm.
Je, atapeleka ulinzi
Mhm.
kwamba escort?
Mhm.
Je, atapeleka nini? Atafanyaje?
Ndio.
Mwakilembe kama wakijichanganya na hiyo sehemu ambayo Vladimir Putin ameweka mtego wake pale, na wasiwasi.
Eh.
Na wasiwasi kwa sababu nadhani lazima sababu jana kuna ndege Mwakilembe jana za Marekani nyingi sana za na NATO
Eh. Mhm.
zilikuwa zinafanya survey kwenye hilo anga la Bahari Nyeusi jana.
Okay.
Oho. Jana hiyo.
Eh.
Sawa. Na ndege za NATO zimekuwa zikipita sana ukanda huo.
Eh.
Sana za kipelelezi, za kiuchunguzi, za kijeshi sana upande huo.
Mhm.
Sasa imetangazwa hivi, hakuna mpuuzi yote anaruhusiwa kupita pale. Sasa je, ndege za NATO ambazo zinaendelea kupita pita pale watafanyaje?
Mm.
Unamtega mtu lakini kumbe umejitega na wewe mwenyewe pia. Atalipua.
Aha.
Nakwambia hivi, kama wataendelea hivi, sababu maghala ya silaha pia yameshalipuliwa kule.
Eh.
Maghala ya nini ya chakula
Mm. Mhm.
yameshalipuliwa kutosha, unaambiwa tani zaidi ya 660,000 zimeharibiwa.
Eh.
Na hatujui sasa ni lini Vladimir Putin atakubali kuingia mkataba tena, ni lini hatujui sasa.
Aha.
Maana sasa hivi naona pale ni Odessa, na ili Odessa ipigwe vizuri, maana kusiwe na mpuuzi yote ambaye anapita pita hapo.
Mm. Eh, eh.
Mwakilembe ni hatari sana. Sasa tunajiuliza ndege ambazo zimepaa katika anga la bahari nyeusi jana na usiku kuamkia leo.
Mhm.
Yaani mimi nawaza ipo siku pale kuna mjinga atajichanganya pale atakula kitu.
Eh.
Yupo mjinga mmoja pale Marekani huyo huyo wajifanya waelewe.
Mm.
Kuna kipindi Mwakilembe na ndege ilipita pale Marekani kamwagiwa mafuta.
Ah.
Ah, so umeshangaa ile ndege drones ile si ndege zile ambazo zinakuwa zina rubani zile, zilipita pale kwenye bahari nyeusi.
Eh, eh, nakumbuka.
Ilimwagiwa mafuta. Kuna ndege alafu ikazama, yani walizamishwa ile ndege.
Mhm.
Sasa nawaza mimi itakuwaje?
Mm.
Hamna meli kupita, hamna mchawi, hamna ndege kupita, hamna mjinga.
Eh.
Ile bahari inakiwa ibaki kama ilivyo nyeupe, kama ilivyo nyeusi, ibaki kuwa nyeusi vile vile.
Aha.
Black Sea Mwakilembe.
Ah.
Huyo ndo Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB aliyeshindikana.
Mhm.
Mwakilembe, Vladimir Putin akiwa bado yupo KGB hakuwahi kuwa jasusi maarufu sana.
Okay.
Hakuwahi kuwa maarufu sana, alikuwa ni jasusi wa kawaida mno.
Mm.
Hakuna aliyekuwa anamfahamu sana.
Mhm.
Na pia vile vile waliwahi kuwa walinzi. Unajua sio tu kwamba alikuwa ni jasusi wa KGB, pia walikuwa walinzi wa mipakani Ulaya Mashariki.
Mm. Mm.
Yeye hata Lukashenko mwenyewe alikuwa pia ni mlinzi wa mipakani kwa miaka hiyo Ulaya Mashariki.
Mhm. Mm.
Lakini baadaye nadhani akajifunza vitu vingi sana.
Okay.
Amekulia kipindi ambacho yaani yule ameushuhudia ujamaa unastawi, unakuwa, ameushuhudia. Alipikwa akaiva, anayefahamu vizuri wa magharibi manyang'ao, yuko vizuri, ana hasira za miaka mingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, mimi nakwambia hivi, pale ni mshike mshike mkamate.
Aha.
Hapo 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 bahari nyeusi hapo.
Ah.
Na hapo sijui itakuwaje Mwakilembe.
Aha.
Mimi ndugu yangu nikushukuru bwana, nisije nikaongea sana nikawakwaza watu.
Eh.
Maana nikaongea sana nikawakwaza watu.
Eh. Sawa bwana, na mimi pia ninakushukuru vile vile.
Haya, haina shida ndugu yangu.
Eh.
Ndugu yetu mmoja tu Abu Fatuma kutoka Morogoro anawasalimu sana Mwakilembe.
Aha.
Na ndugu yetu mmoja, ni ndugu zetu hawa, anaitwa Honest.
Ah. Aha.
Mfanya yuko hapo Kariakoo hapo Dar es Salaam.
Ah.
Mzalendo huyu naye anawasalimu wote ambao wanaendelea kufuatilia huku. Ni ndugu zetu hawa Mwakilembe.
Sawa sawa.
Msalimie nani ule dereva bajaji Kawe.
Sawa, Hussein Madebe.
Hussein Madebe, Hussein Madebe.
Mm.
Mwambie huku ni amani amani kama mbinguni.
Nakushukuru bwana. Mm.
Hapo pakuliki hapaliki kama peponi.
Haya bwana.
Unajua nani sasa ambaye amewahi kwenda peponi akaona hapo pakuliki ama panapakulika?
Santiago alishawahi kwenda. Kwa hiyo nakushukuru bwana.
Haya, haya, asante yangu, asante sana.
Ah.